Kampuni ya mtandao wa usafiri hapa nchini Bolt inasema kwamba huenda takriban madereva 10,000 watapoteza ajira zao endapo wataafikia maamuzi yao ya kuuzima mtandao wao. Na hii ni kutokana na maelezo ambayo wameyatoa hapo jana kwamba watasitisha shughuli zao kutokana na mazingira ya tozo ambayo ipo kwa sasa. Inawezekana ikawa ni habari ambayo si nzuri sana kwa watumiaji wa usafiri wa Bolt ambao wamekuwa wakiutumia kwa ajili ya kurahisisha maisha yao hasa katika sekta ya usafiri. Meneja wa kampuni hii ya Bolt kanda ya Afrika Mashariki, Kenneth Mika, amesema kampuni hiyo imeomba kukutana na wadau ili kujadili zaidi swala hilo kwa matumaini ya kufikia njia mbadala. Bolt inapanga kuwafikia wadau husika ikiwa ni pamoja na mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu LATRA ili kujadili upya masharti mapya ambayo yamewekwa. Meneja wa Bolt kanda Afrika Mashariki Kenneth Mika amesema akinukuliwa, Bolt ameomba kukutana na wadau husika ili kujadili zaidi swala hili kwa matumaini ya kufikia kanuni nzuri za ushuru na kamisheni, hata tunapoendelea kutafuta njia mbadala za ushawishi zinazotolewa ndani ya mfumo wa kisheria ikiwa ni pamoja na mfumo wa udhibiti wa LATRA, amesema Mika. Bolt ambayo inawatoza washirika wake kamisheni ya asilimia 20 imesema kwamba itazima aina ya magari yake iwapo hakuna kitakachobadilika. Tunatii kwa muda ili kuonesha nia njema na kujitolea kwetu kushirikiana na LATRA na kanuni zinazofaa zaidi zinazowezesha uwekezaji zaidi. Tunafahamu ukweli kwamba iwapo LATRA itadumisha hali hiyo ilivyo sasa, soko hatimaye litakoma kuwa faida kwa Bolt, na hii italazimu kuzima kitengo chetu cha magari, amesema Mika. Hivi karibuni kampuni ya mtandao wa usafiri wa magari ya Uber ilisitisha shughuli zake nchini wiki kadhaa zilizopita tu kutokana na suala hilo hilo, ingawa imesema kuwa itarejesha biashara hiyo ikiwa masharti yatakuwa mazuri. Bolt ambayo inafanya kazi katika mataifa 7 barani Afrika ikiwemo Kenya, Afrika Kusini, Uganda, Ghana pamoja na Nigeria, imesema kuwa huenda takriban madereva 10,000 wakalazimika kutafuta ajira nyingine ikiwa watasitisha huduma hiyo. Mimi ni Harith Jaha.